Naam, mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Shukran kwa utazamaji wako ambao bila shaka ni wa thamani kubwa kwetu sie, tunasema asante sana. Tuna dakika kama 15 hivi kuweza kuhitimisha. Natumai tutakuwa tumezungumzia swala la BBI kwa mapana zaidi. Ni swala ambalo sometimes nashindwa nilianzia wapi, nianzie kwa pingamizi ambazo zinatoka kwa baadhi ya viongozi ama nizungumzie mikutano ambayo inaandaliwa BBI mashinani, eti mmoja ukaandaliwa Kisii, sasa Kakamega pale, mkutano ambao hatukuona mwanachama yeyote ama afisi ya jopo kazi hilo ambalo limetwikwa jukumu la kuhakikisha utekelezwaji wa BBI, bila shaka muhula wao ukiwa uliweza kuongezwa. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba ni mkutano wa kuweza kupata msimamo na maoni ya wanamagharibi kuhusiana na BBI, lakini jopo ambalo linahusika na BBI halipo. I mean, don't you think wale ambao wanahisi kwamba huu ni mchezo wa siasa they also have a point, Dr. Singoro? Don't you think kwamba wale ambao wanasema BBI ni mchezo wa siasa unaolenga kuweza kujenga taswira na mtazamo katika uchaguzi wa mwaka 2022, don't you think they have a point?
Asante sana ndugu Dalmus kwa swali hilo, lakini kabla ya kulijibu ni vizuri tuweze kuangazia pakubwa vipengele 9 ambavyo BBI inahusisha, ili tuweze from there to examine tuone wale wanasiasa ambao walikuwa Kakamega, je, waliguza vipengele vingapi kati ya hizo 9? Kuna swala hili la uhasama, yani how to end ethnic division, uhasama huu. Kuna swala la pili inclusivity, yani kuhusisha kila mtu katika uamuzi ambao unatolewa. Solving polarizing elections, suluhu kwa uchaguzi tata. Hii kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ni usalama. Cha tano ni jinsi ya kumaliza nini ufisadi. Cha sita mambo ya national ethos, ni maadili mema ya raia wetu wa kawaida. Kuna pia suala la human rights, yani majukumu na haki. Kuna suala la shared responsibility, yani ufanisi kwa watu wote, kisha enhancing devolution, yani ugatuzi. Kwa hivyo mkutano huu tuweke katika muktadha ambapo tunajiuliza kati ya hivi vipengele 9 ni vipengele ngapi ambavyo viliangaziwa. Na tunaweza kujiuliza hivi, wajua mwanasiasa ni mwanasiasa. BBI tunaweza kusema kwamba lengo lake ni nzuri, lakini sasa wanasiasa jinsi ambavyo wamebeba BBI ni kama BBI itaonekana kwamba ni political solution kuliko economic solution. Yet vipengele ambavyo vinaangaziwa na BBI yenyewe ni vizuri sana, lakini sasa wale wachezaji wanasiasa, na ile tatizo wanasiasa kwamba wanapoongea pale katika jukwaa haangazii pakubwa hivi vipengele ambavyo ni muhimu na ambavyo viko katika BBI. Pili, tunajiuliza pia ni raia wangapi hapa Bungoma ambao wamesoma hii ripoti ya BBI? Kwa hivyo haya ni maswali tata lazima tujiulize.
Naam.
These are hard questions. Katika Ngware lazima tujiulize ni raia wangapi ambao wamewezesha kusoma ripoti hii ya BBI. Kuna vitabu vingapi pengine ambavyo vimekuwa printed ili watu waweze kusoma.
Bwana Baraza, kumekuwa na mjadala kuhusiana na, amezungumzia inclusivity, lakini tunaona jinsi ambayo mchakato mzima unafanywa ni kana kwamba kuna watu wengine ambao wanapigwa kumbo ili wasiwe katika mchakato huu mzima. For example, baada ya ripoti hii kuweza kuzinduliwa, tuliweza kuona naibu rais akisema yeye hana tatizo na ripoti hii, wandani wake wakisema hawana tatizo na ripoti hii, lakini baada ya pale tukaona suala jingine likaibuka, bungeni si bungeni, kura ya maoni moja kwa moja si kura ya maoni moja kwa moja. Na naibu rais tukaanza kuona labda wale wandani wake sasa pale ndio masuala yakaanzia. Nikimtazama leo akizungumza akiwa maeneo ya mashariki kama sijakosea mwa nchi, naibu rais anahisi kwamba kupitia of course kwa Kipchumba Murkomen kwamba pana njama ya kuhakikisha kwamba kivyo vyote vile pana kambi mbili, kwamba kivyo vyote vile isiwe ni suala la we are agreeing on this as a country, tunakubali kwamba haya ndio maswala na hii ndio njia ya kwenda kama nchi, lakini kuna njama ambayo ukiwatazama wale ambao walikuwa wanazungumza jana, leo kundadhi pale Bukhungu, ulikuwa unasikia ni kana kwamba they are enjoying the fact kwamba kuna pande mbili kuhusiana na mpango huu mzima.
Asante sana kwa kunipa nafasi. Ile kitu nitakueleza ni ya kwanza ni kuwa sababu kuu ya BBI ilikuwa ni kuleta watu wawe na amani, tuwe na watu wakifanya what we call inclusivity.
Inclusivity, yes.
Inclusivity. Na kitu kingine, ukiangalia saizi BBI, Imetugawanya zaidi kuliko vile ilikuwa inataka. Kwa sababu ukiangalia tuna wale watu, hata mtu kama mbunge, for example mbunge kama Sirisia anaitwa Waluke, yeye ni Mkenya kama Mkenya mwingine yote. Ningekuwa upande ule mwingine ningemuita tuje tukae naye chini. Mbunge kama Washiali ni mbunge, ni Mkenya kama mtu yoyote. Na hii BBI nini purpose yake ilikuwa ni kuwaleta pamoja. Hata naibu wa rais ni Mkenya kama Wakenya wengine, na pia ana wafuasi wake. Na ukiangalia ile shida kuu sana iko ni moja, wanasiasa ni wale wale, hawabadiliki. Sababu nasema wanasiasa ni wale wale, hawabadiliki. Tuna yule mwanasiasa kama Kakamega anaitwa Malala. Malala wakati amekuwa kwa opposition amekuwa mwanasiasa ambaye amekuwa anakosoa serikali na anakosoa watu wa kujipiga kifua. Na yule mtu alikuwa anajipiga kifua alikuwa ni Washiali. Lakini kwa vile sasa majukumu yamebadilika, ukiangalia ule Malala si ule Malala tulikuwa tunamfahamu, ni Malala mwingine anajipiga kifua. Sababu yeye anasema tutahakikisha tumefungia watu manyumbani, tutahakikisha hakuna mtu, tutahakikisha hakuna mkutano unafanyika. Ukianza matamshi kama hayo unagawanya Wakenya. Na tuna wale watu hawataki mtu awe na kifua. Ile kitu angesema sisi tunamsii, mimi mwenyewe nitapigia Washiali simu niambie Washiali karibu tuje tu, hata kama wanataka mkutano na BBI iwe Mumias, angesema wacha tupeleke BBI iwe wapi? Iwe Mumias. Lakini sio kujipiga kifua, sababu kuwa ukijipiga kifua unaendelea kugawanya Wakenya. Kitu cha pili, sababu kuu ya mambo ya BBI ilikuwa ni kutoa polisi barabarani. Lakini ukiangalia siku ya leo wale askari wamekuwa Mumias, wame create impression kwa mwananchi wa kawaida kuwa serikali inataka itumie nguvu kuhakikisha BBI imeenda through, ambayo hiyo sio mzuri sana kwa nini. So ile kitu tungeomba ni kuwa watu waangalie wenzao kama ndugu ili waweze kutuleta pamoja.
Aha.
Lakini tukienda na hii mbio tunaenda, inamaanisha Kenya itagawanyika kuliko kitu kingine. Alafu swali la mwisho kabla haijafanyika, BBI ni swala ya kisiasa.
Naam.
Hauwezi niambia mtaenda kujadiliana BBI Bukhungu Stadium mahali kwa rally. Hawajadiliani masuala ya nini katika zile rallies. Inatakana iwe ni kama wangekuwa conference ambako tunaleta professionals wanapeana masi. Lakini ukishaiweka kwa marallies the way wamefanya, hii imebadilisha, ni swala la kisiasa, na tutawachia wamalize kisiasa.
Dr. Singoro, tusisahau BBI initials zake hizi, Building Bridges Initiative.
Naam. Building Bridges Initiative
Are we building any bridges ama we building some and breaking others?
ndio swala tata sasa. Building Bridges Initiative, lengo lake ni kuleta uwiano, kuboresha uhusiano kati ya raia wa kawaida, kuondoa uhasama, inclusivity, kuleta usawa, kuwa na maadili mema, kuheshimiana na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini je, twajiuliza mbona sasa inaonekana kwamba kidogo kuna hali ya ukinzani kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto? Mbona kulikuwa na mkutano Kakamega, wale ambao wananuia kuwa na mkutano Mumias, kidogo mkutano ule haukufanyika kwa sababu ya kidogo hali ya kimabavu. Mbona hali kama hii inajitokeza? Mbona wanenaji katika mkutano ule wa Kakamega ni kama wanaolazimisha, ni kama wanaorai kwamba yule watu wengi walioongea ni kana kwamba ilikuwa ni nafasi ya kuambia Mudavadi, kuja tufanye kazi kwa pamoja bana, na ni lazima ufanye kazi na sisi ama utabaki nje. Wetangula, njoo ufanye kazi nasi ama utabaki nje. Nafikiri hicho sicho kiini cha BBI. BBI hii ikiwa tuwachua wanasiasa na waendelezi jinsi walivyo wanavyoendelea, kwa sababu kama ni dialogue lazima tuwe na conference, tuwe na maoni, mtu mmoja atoe maoni, wawili, watatu, wanne, alafu wapate hali ya kuagree ama kudisagree. Lakini vile ilivyo ni kwamba ilikuwa ni nafasi ya kusoma resolutions ambazo zilifanywa kule wapi, kule Nzoia Guest House. Kumaanisha kwamba pengine BBI hii isipolelewa vizuri huenda ikaleta mgongano zaidi kuliko mapatano kama vile ilivyotarajiwa. Tuseme kwamba tushukuru Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga kwa kuleta handshake na vile vile kuzalisha BBI, lakini lazima lengo la BBI liwe maintained ndio baadaye raia waweze kuona matunda yake. Lakini ilikuwa nafasi itawachoa tu raia, wanasiasa hawa. Unajua wanasiasa wanaelewa sana hali ya kisiasa. Kumbuka mambo ya chungwa, mambo ya ndizi, kumbuka mambo ya referendum, kwamba ule upande ambao panapokuwa na hali ya kugongana, hali ya kupinzana, hali ya kukinzana, ule upande ambao unapata win, unapata ushindi, unaelekea katika uchaguzi ukidrive kwa wave ya ushindi. Na hiyo ndio basi wale watu ambao wana drive BBI wanataka.
Kwa sababu ikiwa upande wa Ruto umesema hakuna, there is no point of conflict. If there is no conflict, sasa mbona basi tuwe na ushindani?
Aha.
Watu wote wamekubaliana mambo haya, mbona sasa tunakuwa na sehemu mbili sasa ya BBI?
Suala la uhasama amelizungumzia Dr. Singoro, naomba ulichukulie pale kwamba mojawapo ya masuala ambayo ilifanya tukaweza ama pakawepo salamu zile kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ilikuwa ni suala la uhasama nchini, uhasama wa kisiasa baada ya uchaguzi na kadhalika. Unahisi kwamba sasa hivi inaonekana hata labda kutakuwepo uhasama zaidi kutokana na jinsi BBI yenyewe inavyochukuliwa na wanayoiunga mkono na vilevile pingamizi ambazo tunazishuhudia Baraza?
Ukiangalia Rais Uhuru Kenyatta na ule alikuwa former Prime Minister Raila Odinga walikuwa na nia nzuri ya kujaribu kuleta Wakenya pamoja, na bila hao kuwa na handshake Kenya haingekalika saizi. Tulikuwa na shida kubwa sana, especially zile sehemu kama Nairobi. Tulikuwa na shida kubwa, mambo fulani hayangeweza kufanyika, na tension ilikuwa juu, biashara hata economy ingekuwa imecollapse. Walikuwa na nia nzuri, lakini shida ile iko ni wale lieutenants, wale watu wanawazunguka wamejaribu kubadilisha hii BBI iwe kama ni mvurutano kati ya deputy president na wale watu wengine tu. Ukiangalia hata wale watu hapa nyumbani, wale wametangulia kule mbele, wanajipiga kifua kuwa wanataka watakuwa watahakikisha wako kwa ile serikali kuu. Bado ukiangalia BBI inatakana igawanyike mara pili. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ya kugawana zile nafasi kubwa kubwa. Hiyo sehemu ilitengewa wale watu walikuwa Bomas. Ukiangalia wale watu walikuwa Bomas wanapigania zile nafasi kubwa kubwa, deputy president, prime minister kadhalika. Sehemu nyingine ni sehemu ya kusaidia mwananchi wa kawaida ya upande wa pesa, zile pesa ambazo zitatokana kutoka kwa serikali kuu zije kwa upande wa ugatuzi. Unasikia? Na ukiona sababu kuu unaona wale watu watauza hiyo, watauza sababu wanaambia wananchi kuwa tuna pesa, tukipitisha hii nini ya BBI tuna zile pesa ambazo wata increase kuleta kwa county government. Hiyo ndio unaona. But ile sehemu nyingine hiyo ni sehemu ya wanasiasa. Hata sisi wananchi tukisema hatutakubali na hiyo, wanasiasa watalazimisha, sababu kama saizi unaona au tayari washasoma kwa niaba ya mwananchi na washaamua ni hii njia ambayo itaenda. Na ukiangalia, nikuulize nyinyi, hata ukiuliza hapa Bungoma, tuna mwananchi gani ambaye mwanasiasa wamekaa chini wakawasomesha kipengele kwa kipengele, wakawambia hii ni BBI, na mwananchi akaambia mwanasiasa, nimekupea ruhusa, enda kwa niaba yangu uambie hivi ndio natakana. The purpose of BBI ilikuwa ni kuhakikisha kuwa mwananchi wa kawaida amesoma na amechukua maoni yake. Hayo hayajafanyika. Kitu kingine ni kuwa tusipochunga, badala ya kuitwa BBI Building Bridges Initiative itakuwa Destroying Bridges Initiative. Sababu kuwa ukiangalia na yale matamshi yanatolewa na wale viongozi yatagawanya Kenya zaidi ya mahali pengine. Mimi ningekuwa hii ni maoni yangu, baada ya mkutano wa leo, wananchi wale viongozi wa Western Kenya wanatakana waite mkutano yao kama viongozi bila kuhusisha ule mwananchi wa kawaida. Waangalie wale viongozi leo walikuwa wanataka kwenda Mumias, wakae nao chini ili wakitoka kwa ile mkutano waweze kuongea na sauti moja, na kama hawawezi kuleta pamoja viongozi wanne watano wa Western, then watawezaje kuunganisha wale watu milioni 2 wa Bungoma pamoja? Asante.
Ndio hapo basi. Asanteni.
Pengine jambo la mwisho tu kwa ufupi ni kwamba Building Bridges Initiative ina objective nzuri sana, kwa sababu tangu handshake ya Rais Uhuru Kenyatta na Prime Minister tumekuwa na utulivu wa kisiasa, joto joto lilitulia.
Naam.
Kwa hivyo nia yao ni njia nzuri, na kwa hivyo lazima, kwa sababu tukiangalia kwamba njia moja kuleta kutuliza joto la kisiasa ni kuwahusisha hawa wagombezi pengine wa rais ama vigogo wa vyama ambao wamepoteza katika nafasi zile. Kwa hivyo ikiwa watatengewa nafasi na wapewe nafasi ya kutenda kazi katika serikali, joto hili litatulizwa. Kwa hivyo tukilenga hapo, BBI ni nzuri, nia ya BBI overall ni nzuri, lakini sasa shida ni wale ambao wanaielekeza, wale ambao wanaisukuma. Hapo basi ndio kuna changamoto.
Aha. Nakumbuka nikiwauliza swali kabla tuelekee mapumzikoni na nitataka tumalizie pale kwamba suluhisho la hali ya uchumi katika eneo hili la magharibi, nyote mmesema kwamba huenda lisiwe katika BBI. Suluhisho la kiuchumi la eneo hili la magharibi, tunaona wakati ambapo kwa mfano Kakamega nimeona wanasiasa wengi wakizungumzia Mumias Sugar ni kana kwamba ipo pale katika BBI, wakizungumzia hali ya viwanda kijumla, hali ya maisha ya Mkenya kikawaida, masuala ya deni la kitaifa na kadhalika.
Naam, naam. Mhm, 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 mhm.
Lakini nilimsikia Zack Baraza akisema kwamba haoni kama suluhisho la kiuchumi litapatikana katika BBI, labda la kisiasa huenda. Suluhisho la kiuchumi kwa changamoto zinazokumba eneo hili la magharibi tunazipata wapi? I mean, suluhisho tutalipata wapi? Nani anafaa kuweza kutupatia suluhisho katika eneo hili? And do you think 2020 is going to be a better year for Westerners?
Mimi kulingana na maoni yangu, suluhisho ya uchumi wa watu ya Western ama watu ya Bungoma inapatikana hapa kwa wale viongozi ambao wamepewa majukumu ya kufanya hiyo kazi. For example, kurevive Malakisi Cotton Factory hauhitaji BBI. Kitui imeweza kurevive hiyo cotton factory yao, haihitaji BBI. Kuanza kusema area za Kimaiti, Mianga waanze kupanda mtama, waanze kupanda, haihitaji BBI. Kurevive Nzoia Sugar Company hauhitaji BBI. Kurevive Kitinda Dairy Factory, kuchukua wakulima, kuwafunza kuweka ng'ombe pamoja, kuwafunza mambo ya malisho, haihitaji BBI. Ukiangalia zile factory zote zile masuala ambayo yako hapa ni agriculture based questions na ambayo solution yake ni hapa. Utapata kuwa kama wizara ya kilimo inapewa pesa nyingi sana, lakini ukijiuliza wewe mwenyewe hapa Bungoma, nionyeshe hata ng'ombe moja peke yake ambayo wizara ya kilimo imepeana, hakuna. Nionyeshe hata kuku ama mayai ambayo wizara ya kilimo imefanya ili kusaidia mkulima, hakuna. Nionyeshe ile cooperative society ambayo imejaribu kuamsha isaidie mkulima, hakuna. Na ukiangalia masuala mengi sana hapa ni masuala ya kiukulima. Kitu na kitu kingine, ukitaka kusaidia uchumi wa Bungoma sio uangalie swala la viwanda peke yake. Tuna masuala mengine ambayo yanaenda pamoja na hayo. Swala kama ya afya, lazima watu wawe na afya nzuri ndio waweze kufanya kazi. Na hiyo afya tunaitisha serikali ijenge hospitali hapa, sio kupeleka wagonjwa Eldoret. Tuna swala la barabara. Tuna zile barabara ndogo ndogo zinatoka mitaani zinakuja katika manini hayo. Hayo ndio maendeleo. Hizo barabara zisipotengenezwa, wananchi hawataweza hata kuleta mazao yao. That's why utapata upande wa mazao ya kutoka Mount Elgon wakileta Chwele, bei inakuja juu, sababu ile gharama ambayo mkulima anatumia. Tuna swala la maji ambako kila mtu kwa hii 21st century lazima awe na maji, ana mfereji ambaye anafungua maji.
Aha.
So tukiongea about maendeleo, sio kuongea about viwanda peke yake.
No.
Tuna masuala mengi ambayo yanatakana yaende na maendeleo.
Dr. Singoro, 2020 tutarajia mwaka ambao utakuwa nafuu?
Naam. 2020 bila shaka vile hali ilivyo, vile mwelekeo ulivyo ni kwamba 2019 umekuwa mwaka mgumu kabisa, lakini 2020 ni mwaka mmoja kabla elections. Na wajua mambo haya vile yalivyo ni kwamba tunaongea juu ya BBI na BBI wako na objectives zao. Hivi vipengele 9 ikiwa vitazingatiwa na mambo haya yote, especially shared prosperity. Tunapoguzia shared prosperity hii, Rais Uhuru Kenyatta ameenda Central, wamepewa nafuu upande wa kahawa, majani chai, maziwa, wamepewa ruzuku. Kwa hiyo sisi Bungoma hapa, lile kundi ambalo limekuwa Kakamega leo, wale wanasiasa wakae chini kwa pamoja na wachukue kipengele kimoja kile cha shared prosperity, kwamba sisi hapa Bungoma pia tunahitaji shared prosperity. Namshukuru Governor Oparanya kwa kazi ambayo anafanya ili kuweza kufufua kiwanda cha Mumias, lakini pia tungependa kuona goodwill kutoka hapa kaunti ya Bungoma na national government kuhusu kiwanda cha wapi, cha Nzoia.
Aha.
Yaani lazima in research we lazima tufanye analysis ya vile vipengele tuvitaje na tuseme kipengele kama ethnic tension hii ama inclusivity. We must to dismiss or accept BBI, lazima we base the argument on the 9 key parameters, ndio tuone hii parameter hii kama ya enhancing devolution, is it enhanced? Nani ndiye ana shida, serikali kuu ama serikali ya gatuzi? Eh? Kwa mambo ya corruption tatizo liko wapi, serikali kuu ama serikali ya gatuzi? Ikiwa vipengele hivi vitaangaziwa kwa undani kabisa na vichambuliwe na vipigwe msasa ilivyo, tunaweza kufaidika.
Naam, asanteni mabingwa. Asante Zack Baraza. Allow me to congratulate you. Was it last Saturday? Kama sijakosea, Jumamosi iliyopita niliona ukizindua ufadhili kwa wanafunzi bila shaka chini ya Bungoma Liberation.
Right.
Wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 100. Hata leo, siku ya leo hii nimeongezea wanafunzi wengine 6. Sababu kuu ni kuwa tulikuwa tumepeana mpaka Ijumaa tuhakikishe kuwa kila mwanafunzi yuko shuleni. Lakini na wale wanafunzi ambao sio wengine walipata max 400, lakini na wengine walipata max 170 na kitu.
Na sisi tunasema kwa vile tuko na 100% transition, mwanafunzi yeyote so long as hali yake ni ya umaskini anatakana apelekwe shule. Tuna kitu ya kingine ni kuwa, na mimi nimekuwa nikipigana hapa kila mara, utapata bursaries nyingi like scholarships zile zilifanyika, tuna wale wanafunzi wa wazazi ambao wanajiweza wako kwa hiyo scholarship ambayo hiyo sio nia ya scholarship. So ile ningeomba ni kuwa scholarship wakifanya waangalie umaskini wa mtu wakiwa wakiangalia, lakini wasikuwa tu wakishapeana hiyo scholarship wawe wakiweka majina ili tujue huyu ni mtoto wa nani. Like mimi mwenyewe nilipiga kelele last week kwa sababu najua mwanafunzi mzazi mmoja ambaye ni not official na mama yake ni mwalimu alipewa scholarship, na mimi nikapiga. Na tuna hapa Bungoma kijana mmoja alikuwa anasoma Moi Primary alipata 417 marks, alinyimwa scholarship sababu anasema yeye ni Jaluo. Na mimi nikasema hivi, sisi sote ni watu ya Bungoma, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe nani, so long as umekulia hapa. Na tunasema mwaka ujao tutasaidia zaidi ya wanafunzi 200 tuhakikishe wamepelekwa shuleni.
Aha. Siku zote chanda chema huvishwa pete, kwa hivyo natumai kwamba kutakuwa na yule atasema kwamba nampigia debe. Kama mfanya kazi nzuri, basi kazi nzuri siku zote itasalia kwa kazi nzuri. Asante Zack Baraza, bila shaka patron Bungoma
Asanteni sana,
Asante, asante,
Liberation, na vile vile wakati ule ule akiwa basi ni mwanaharakati na vile vile mkazi wa kaunti hii ya Bungoma. Asante kutenga muda wako kuweza kuwa nasi Zack Baraza, thank you.
nimeshukuru sana.
Alafu upande wangu wa kulia nimekuwa naye Dr. Brian Singoro Wanyama, mhadhiri chuo kikuu cha Kibabii na mchambuzi wa masuala ya siasa.
asante sana,
Thank you so much.
shukran.
Asante Mary Sifuna upande ule wa ishara, kazi safi. Shukran Hiran Mugaisi, Kelvin Kibet, kazi safi upande ule wa pili. Mie sina la ziada. Naitwa Dalmus Sakali, tukutane Jumamosi ijayo papa hapa, bila shaka kipindi cha Ngware, wageni tofauti, masuala tofauti, lakini yote yanajikita katika ugatuzi, siasa na maendeleo. Nakutakia wakati mwema, ulalapo ulale unono, wikendi njema sehemu iliyosalia. Tukutane wakati mwingine. Never say die, God is ahead. Kwaheri.
Thank you.